Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana msikilizaji. Hii ni Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo, ikiwa inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Kisasa, Dodoma, Tanzania. Mimi ni Pasco Ikuo. Kumbuka tu kwamba leo ni Ijumaa, kama vile ambavyo nimekujuza kwamba kila siku ya Ijumaa tunapata nafasi ya kuweza kujifunza kuhusu utetezi wa uhai, mada mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuandalia wewe msikilizaji za utetezi wa uhai. Basi lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuweza kushiriki pamoja kuwa watetezi wa uhai. Niko na Pasco Bruno Simwanza ambaye tayari yuko ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kwa ajili basi ya kuhakikisha kuwa tunashiriki kwa pamoja kuwa watetezi wa uhai. Na mada yetu leo, utoaji mimba na wahusika wake. Hicho ndicho ambacho tunakwenda kukizungumza kwa siku hii ya leo, utoaji mimba na wahusika wake. Tayari niko na Pasco Bruno Simwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana kwa siku hii ya leo ya Ijumaa, na moja kwa moja bila shaka tuanze kutazama mada ya leo ambayo msikilizaji atakwenda kuisikia na kujifunza kwa uzuri kabisa.
Asante sana.
Lakini kabla tujasonga mbele zaidi, pia nikumbushe msikilizaji anayo nafasi ya kuweza kuuliza swali lake ama kushirikiana nasi hapa kwa nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0735 787820. Hicho ndicho ambacho utaweza pia kuuliza kupitia namba hiyo ya simu. Lakini shukrani sana kwa Nemes Victor Michael ambaye yuko nyuma ya kamera kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiki ambacho nakisikia hapa, hususan kipengele hiki cha Pro Life ama utetezi wa uhai, pia unakifuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Cha kufanya wewe ni ingia tu huko kwenye ile application ya YouTube ama ukiingia YouTube kwenye simu yako ama kompyuta yako, sehemu ya kutafuta andika Mwangaza Digital, halafu subscribe, bonyeza alama kengele, endelea kucomment, kulike na kushare kupitia vipindi mbalimbali ikiwemo hiki cha utetezi wa uhai. Sasa moja kwa moja, Pasco Bruno Simwanza, tutazame mada yetu kwa siku ya leo, hasa tukitazama utoaji mimba na washiriki wa huo utoaji mimba.
Ndio. Washiriki. Kwanza neno utoaji mimba ni neno ambalo limekaa katika mazingira ya uwepesi fulani. Tukisema utoaji mimba, watu wanaona ni kitu cha kawaida, hakuna anayechukulia kwa uzito sana kama endapo tukisema kuua mtoto, kumuua mtoto aliye tumboni kwa mama yake. Hiyo kidogo inaweza ikaleta uzito. Mtoa mimba ni muuaji. Yaani ukishasikia mtu katoa mimba kwamba tayari ameua mtoto aliyeko tumboni kwa mama yake. Ndio hilo neno utoaji mimba, ni mtoto aliyeko tumboni kwa mama yake. Sasa anayeua ni mwenye wazo la kwanza la kuua ni mama mwenyewe, ambapo anaweza akashirikiana na baba wa mtoto, wanaenda sasa kwa muuaji kwenda kumuua yule mtoto. Sasa kwa nini tunaongelea utoaji mimba huu? Utoaji mimba imekuwa kitu cha kawaida kwa maisha sasa hivi. Baadhi ya watu hawaoni kama ni tatizo, ni wanaona kitu cha kawaida tu, lakini kuna watu wanaoshiriki kusababisha hili tukio liendelee kutokea. Sasa tutaangalia watu wanaoshiriki, tukianzia na yeye mwenyewe mlengwa wa kwanza aliyebeba mtoto, kwa sababu mtoto yuko tumboni mwake. Kwa hiyo kwanza hadi wewe mwenyewe ukubali kumuua mtoto wako, ili na wengine waonekane wao walishiriki kushinikiza wewe uue mtoto. Sasa kitendo cha kuua mtoto tumekiita ni kutoa mimba, lakini ni kuua mtoto aliyeko tumboni kwa mama yake.
Ndio.
Nani na nani wanashiriki au wanaweza kuwa visababishi vya yule mtoto kuuawa?
Wahusika.
Tunaanza na mlengo wa kwanza, nimesema ni mama wa mtoto. Mama wa mtoto anaweza akaamua kwa sababu yoyote ile ambayo anaona yeye kwake ni sahihi kulifanya hili. Anafanya maamuzi magumu ya kumuua mtoto ambaye tayari kaanza kuishi kwenye tumbo lake la uzazi. Tayari tumbo baada ya kuwa limeshabarikiwa kumbeba mtoto, yeye anaona ni hatari kwake au ni najisi fulani, kwa anaamua kuamua kumuua yule mtoto. Sasa kuna watu wanashirikiana naye pale. Anaweza akawa na mawazo ya yeye mwenyewe kwenda kuua bila baba wa mtoto kujua. Pia wapo wamama wa namna hiyo. Anapata mimba, yawezekana alifanya ngono katika mazingira ambayo hamjui baba wa mtoto, au alifanya ngono katika mazingira ambayo anaweza kuwa anamjua lakini yuko mbali, au hana mawasiliano naye, au ana ugomvi naye. Kwa sababu zake tu mwenyewe anaamua kwenda kumshirikisha muuaji. Anashirikisha pa muuaji. Muuaji anaweza akawa na taaluma yoyote ile, hata ya kitabibu, lakini akawa ana uwezo wa kumuua mtoto aliyeko tumboni kwa mama yake, akaenda kumshirikisha yule naye kwa kukubali kupewa chochote, mara nyingi wanapewa pesa, tayari anashiriki kumuua mtoto ambaye hana hatia kwenye tumbo la mama.
Mm. Mm. Mm.
Tayari uzao ule wa yule mama unakuwa umekomea pale, kwa kile kiumbe ambacho takiwa kizaliwe, yule binadamu atakiwa azaliwe, anakomea pale.
Mm.
Hawa ni washiriki wawili, wanaweza wakafanya hawa wawili kama wawili.
Mm.
Lakini kuna lundo lingine la washiriki wengine. Mama anaweza akapata ujauzito, yeye binafsi akawa tayari kuulea, lakini akaja baba wa yule mtoto akaleta mizengwe na maneno ambayo yatamsababisha huyu mama achukue hatua kwa kushirikiana na yule baba wa mtoto, waende kwa muuaji kwenda kumuua yule mtoto.
Vikwazo. Mm.
Hii inakuwa imejumlisha washiriki watatu: baba, mama na muuaji.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine wanaenda kumuua mtoto sio tu kwa sababu ya baba na mama, kuna wazazi, wapo wazazi wanashiriki mtoto kufa, yani mjukuu wao kuuawa.
Mm. Kwa namna gani hasa?
Kwa mfano, swali zuri kwamba unakuta mtoto au binti yuko shule au yuko chuo, hajamaliza masomo yake, au yuko labda kidato cha pili, cha tatu, cha nne,
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
kwa maeneo hayo, mtoto huyu anapata ujauzito au binti anapata ujauzito katika akiwa bado yuko shuleni, akiwa bado ni mwanafunzi.
Mm. Akiwa bado ni mwanafunzi. Mm.
Baba wa binti huyu au tuseme babu wa yule mtoto, yeye anaweza kawa hajui, lakini yeye ndo anayelipa ada, ndiye ananunua nguo za shule, kwa anamhudumia mtoto kwa ajili ya kwenda kusoma.
Mm. Mm.
Mama anagundua hili mapema, ambaye sasa ni bibi wa huyu mtoto.
Mm. Mtoto.
Wanapanga mipango ili mtoto aendelee na masomo. Wanatafuta njia ya kwenda kumuua yule mjukuu au huyu mtoto aliyoko tumboni mwa mama yake.
Mm.
Hapa wanachokikwepa ni mtoto kusitisha masomo yake kwa muda ili aje ajifungue, au wanaogopa ile aibu ya kwamba mtoto akapata mimba akiwa shuleni.
Mm.
Wanaamua kushirikiana, mama wa binti ambaye ni bibi wa mtoto, wanaenda kumtoa yule mtoto kwa maana ya kumuua.
Mm.
Lakini pia inaweza kawa labda aliyempa mimba mwenyewe ambaye ni baba yule mtoto anashirikiana na bibi wa mtoto, au familia zote hizi mbili, baba wa wazazi wa huyu kijana na wazazi wa huyu binti, wanaweza wanazungumza, wanashirikiana, sasa imekuwaje sasa,
Mm. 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 Kwa maana kwamba wanakaa wanazungumza, bwana, ndo hivyo, huyu kijana wetu amefanya hivi na binti yenu bado mwanafunzi, tunafanyaje sasa?
lakini bado umri wao sijui hivi, tufanyeje? Wanashirikiana hawa wote kwenda kumtoa yule mtoto kiukatili kwa kumuua akiwa bado tumboni kwa mama yake.
Mm. Mm. Tumboni. Mm.
Hili ni kundi lingine linasababisha pia mauaji haya yanaendelea kwenye tumbo la mama wajawazito.
Mm. Mm.
Wanakuja, kuna kundi lingine sasa la jamii inawazunguka.
Inayowazunguka. Mm.
Kuna binti unakuta ameolewa, unakuta ni mke wa mtu, lakini mwaka jana alipata mtoto.
Mm. Mm.
Yule mtoto ana miezi 7, ana miezi 6.
Mm.
Katika makutano ya baba na mama, mimba nyingine inatungwa.
Mm.
Huyu mama ambaye ni mwanandoa asipotumia hekima ya kimungu na kumshirikisha Mungu, akaja kwa wanadamu ambao wao hawana hiyo hekima, ni rahisi hao kushirikiana naye kumshawishi huyu mama aende akaue mtoto huyu, kwa kujua kwamba anaweza akamharibu ndugu yake aliyetangulia, au mama akapata shida kwenye malezi.
Mm. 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 Kwenye malezi.
Kwa hiyo wanaamua kwenda kumuua mtoto. Lakini anaweza akashirikiana na baba pia, na wengine wanaenda kutoa mimba baba akiwa hajui.
Mm.
Lakini wengine pia anaweza kwenda akafanya hivyo kwa sababu baba naye kashinikiza kwenda kutoa hiyo mimba.
Umesema Pascos mwanzo, umesema kwamba hapa tunatazama jamii ambayo inazunguka. Inawezekana ikawa ni sababu ya mauaji ya mtoto akiwa bado yuko tumboni mwa mama yake.
Lipo kundi la namna hiyo pia.
Pengine kwa nini sababu hii sasa, yani kipi ambacho kinakuwa kinasababisha kwa hii jamii ambayo inazunguka, Kipi ambacho kinaogopwa kutoka kwa jamii?
Kinachoogopwa sasa hivi, wanadamu tumekuwa na roho ya uchoyo, roho ya umimi, yani ya ubaguzi sana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua maisha ya binadamu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Isipokuwa sisi wazazi tunapewa fursa na Mwenyezi Mungu ya kutuangazia jinsi ya kuwalea wale binadamu wenzetu ambao tunawapata kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa hivi kundi kubwa la sasa hivi linaonesha kwamba wingi wa watu au familia kuwa kubwa ni mzigo kwenye familia.
Mm.
Sasa tunawachukulia watoto hao wanaokuja kwamba ni mizigo. Watoto wengi sasa wanazaliwa wanaonekana kama ni mizigo, sio baraka tena.
Mm.
Sasa mtu aona jirani yake ana watoto watatu, yeye anaongeza mtoto wa nne,
Mm.
jirani yake anamuonaje? Anaona kama vile yani anakwenda kinyume na ulimwengu unavyokwenda.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kuna aibu hapo katikati.
Kwa hiyo kuna aibu ya kujiona kwamba mimi nitakuwa nimezaa sana.
Mm.
Zamani ilikuwa mtu akizaa watoto wengi ni fahari na alikuwa anasifiwa, lakini sasa hivi imekuwa kinyume.
Ni fahari. Mm.
Yani watoto wengi haihesabiki kwamba wewe ni mama kweli, na yani inaonekana wewe yani ni mtu ambaye hauendani na wakati, kwa hiyo mshamba fulani hivi sijui namna gani.
Mm. Mm.
Lakini chanzo cha haya yote ni roho ya uchoyo, ile hali ya uchoyo na kuwaona watoto sasa kuwa mizigo, sio baraka. Unajua familia nyingi sasa hivi watoto waonekana ni mizigo, sio baraka tena.
Mm.
Na ndio maana sasa uzao umepungua, tunakuwa tunazaa kwa uchache. Lakini tunakuzaa kwa uchache huko huko bado tunakumbwa na misukosuko mingi na wala maisha sio maana yanabadilika.
Mm.
Hapana, tunaendelea kuishi maisha yale yale ya kuhangaika, ya stress, ya shida nyingi, ingawa una watoto wachache.
Mm.
Ni tofauti kabisa hata na wazazi wengine ambao walizaa watoto wengi, lakini ukakuta maisha yao na ya kwako hamtofautiani sana, wote mko vile vile.
Mm.
Sasa ile aibu ya kuwa na watoto wengi, jamii imekuwa ina isukuma kwa wazazi wa sasa hivi, wanaogopa sasa kuzaa, wanaamua kuua watoto wao kwa kuogopa jamii itawaonaje, watawasemaje.
Mm.
Lakini ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ni kinyume na sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu, ni kinyume kabisa na maandiko matakatifu ndani ya Biblia na hata kitabu chochote kinachohubiri uhai hakipingi, kinapinga kabisa mauaji ya namna hii. Sasa jamii imekuwa inasababisha mauaji haya kuongezeka kwa sababu ya kuwatia hofu na kuwacheka wale wazazi ambao wako tayari kuongeza watoto.
Mm.
Wao wanaamua na wao kukubaliana na hali ya jamii inavyokwenda, wanaamua kuua. Sasa
Pasco, kabla hujaendelea, tumekuwa tukizungumza na umekuwa ukizungumza mara kadhaa sana kwenye kipindi hiki cha hususan kwenye hiki kipengele cha utetezi wa uhai, kwenye kipindi cha Muungurumo wa Sifa, kwamba ni vizuri kuwa na mpango wa uzazi na si uzazi wa mpango.
ndio ni kweli kuna
Ninachotaka kukizungumza hapa, huu mpango wa uzazi pia kuna wazazi unakuta ama wanandoa wanajikuta kwamba pengine kuna ujauzito umepatikana pasina wao kujua. Sasa kwa swala hili la kusema kwamba tulikuwa pengine bado hatujajipanga ama tulikuwa hatujapanga, ni ujauzito ambao umekuja ambao hatujapanga.
sikutarajia, hatukutarajia.
Unaona unaona ukiathiri na ukichangia pia kuweza kusababisha ama kutekeleza hivi vitendo vya mauaji ya watoto wakiwa bado tumboni mwa mama zao.
Ni kweli sasa hivi ni kosa kubwa la wazazi wenyewe sasa hivi, ya wazazi ambao sasa wameshatoka kwenye malezi ya sasa hivi.
Mm. Mm.
Watoto mabinti hawafundishwi na wazazi wao juu ya mpango wa uzazi.
Mm. Wa uzazi
Sasa wakifundishwa na jamii iliyoko mtaani, watafundishwa juu ya uzazi wa mpango, lakini jukumu la kumfundisha mtoto juu ya uzazi wa mpango na mpango wa uzazi, mpango wa uzazi ni jukumu mpango wa uzazi ni lazima kwenye jamii.
wa mpango. Mm. Mm. Kutofautisha.
Ndio maana wazazi wa zamani walitumia mpango wa uzazi wakazaa watoto bila kuathiri miili yao na wakafanikiwa kupata watoto wengi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ukitumia uzazi wa mpango lazima utaathiri mwili wako, kwa sababu uzazi wa mpango unaendana na kemikali na madawa ambayo yatakuja kubadilisha mfumo wa maumbile
Yaani kwa lugha rahisi tuseme inazuia ule utendaji kazi wa mwili wa kawaida na kulazimisha kwenda kwenye
wa mwili wa kawaida na kulazimisha kwenye njia ambazo sizo sahihi ambazo Mungu alikukupa.
mm.
Kwa hiyo ukitumia mpango wa uzazi utatumia njia ambazo Mungu alizokupa wewe, mwili wako hutaubadilisha na kemikali za aina yoyote.
Mm.
Sasa shida imekuja kwa wazazi, Wameshindwa kuwaepusha watoto wao na mwingiliano huu wa wimbi la ngono au zinaa ambayo imekithiri sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu ili kwanza, hatua ya kwanza ni mtoto asiende kuua mtoto aliyeko tumboni.
Mm.
Kama ni binti yuko shule, kama ametoka kwenye familia imemlea katika maadili ya kujali mwili wake na kuutunza na kuthamini na kuogopa hofu, awe na hofu ya Mungu, lakini aogope dhambi ya uzinzi, huyu atamaliza chuo akiwa hana mahusiano ya kingono na mwanaume yoyote.
Mm. Mm.
Na akimaliza chuo katika hali hii, mwili wake na roho yake vyote vinakuwa viko salama. Akitoka hapo anaenda sasa kwenye maisha ya umama, kuwa mke.
Mm.
Wakati huo amefundishwa juu ya mpango wa uzazi.
Wa uzazi.
Kwa hiyo ataenda kwenye ndoa, wakikubaliana na mume wake, watakuwa wanapishanisha watoto kadiri ya mpango ambao Mungu amemwekea, yani kuzijua zile njia za asili ambazo binadamu yoyote mwenye utimamu wa akili anaweza kuzijua, isipokuwa tu matatizo ya akili ndio ngumu kumfundisha akazijua, lakini yeyote, haijalishi elimu yako ya namna gani, unaweza kuzijua.
Mm.
Kwa hiyo wanandoa wanajikuta wanaingia kwenye matumizi ya uzazi wa mpango ni kwa sababu waliluka hapa pia, huenda hawakupewa elimu hii, lakini huenda pia wao hawakuitaka, kwa wakataka njia rahisi.
Mm.
Unajua kutumia uzazi wa mpango ni njia fulani inaonekana kama vile rahisi, yani haisumbui akili yako, haisumbui kichwa chako.
Mm. Nyepesi. Mm.
Sasa hii ndio inapelekea mwanamke anaenda kujidhuru yeye mwenyewe kwa kushirikiana na mume wake au kushirikiana na rafiki zake au hata wazazi wengine wanawasaidia watoto wao wa kike wakiwa mashuleni kutumia dawa hizi.
Mm. Kwa hiyo Pasco, kama nimekuelewa vizuri, tunasema kwamba ni utoaji mimba na wahusika wake. Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pengine wazazi ama wanandoa, hasa wazazi, watambue kwamba endapo pale inapotokea hawajapata nafasi ya kukaa na watoto wao wakawapa kutofautisha, kujua namna mpango wa uzazi na uzazi wa mpango, lakini pia kuwapa kufahamu kuhusiana na haya madhara ya vidhibiti mimba na masuala mazima ya uuaji, kwamba utoaji mimba, kuwafundisha kwamba unapotoa mimba unakuwa umefanya mauaji kama mauaji mengine.
Ndiyo
Maanake ni kwamba pasina wao kujua, moja kwa moja nao wanakuwa washirika ama washiriki wa utoaji mimba ama mauaji ya watoto wakiwa bado tumboni mwa mama zao.
ya watoto wanashiriki kwa sababu hawakuandaa msingi hapo mapema wa huyu mtoto ajue haya maisha anayoishi hapa duniani, akipitia katika njia hizi atasababisha madhara haya kimwili na kiroho.
Mm. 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 Mm.
Sasa hakufundishwa. Kwa mtoto anakuwa katika mazingira hayo, anaona vitu vyote ni kawaida tu, kwa hata anapovifanya hana hofu yoyote, mpaka tumie maneno mengine ya kukera kabisa. Unajua kuna watu wanasema niliamua kufresh tu hivi, unamwambiaje?
Mm.
Yani ni kitu ambacho unakuta binti mdogo anamwambia nishafresh mimba kama 6 hivi, mimba kama umefresh mimba.
Mm.
Hebu fikiria, tamka sasa kwamba sema nimeua watu kama 6 hivi, ina uzito.
Mm.
Nimeua binadamu kama 6 hivi, afu ni watoto wangu, ina uzito. Sasa hii kusema nimefresh, sijui nimetoa mimba, haileti nani. Lakini chanzo pia inawezekana mzazi hakukaa sawa wakati anamwandaa huyu binti yake. Sasa mwanangu
Uoga pia wakati mwingine, unajua wazazi hawawezi wanaona aibu kuzungumza na vijana wao.
mbona wao walikuwa wanaambiwa? Unajua mama zetu hawa waliambiwa walipofikia tu ile hatua ya kuvunja ungo, wanawekwa chini, wanaelekezwa.
Mm. Mm.
Sasa hivi umefikia hatua hii mwanangu, ukifanya hivi ukifanya hivi utapata madhara haya, utapata madhara haya. Sasa muingize na kwenye dini pia, lakini kidini pia Mungu anatuagiza hivi, anatuagiza hivi, anatuagiza hivi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtoto anajua sasa kipi, na mtoto ukimwaminisha kwamba wewe ndio unayemwambia kitu sahihi, akikutana nacho mtaani huko hatokubali cha mtaani.
Mm.
Sasa shida ya wazazi wa sasa hivi, tunawaambia watoto wameshakuwa, walishaanza kuona mtaani, ndio sasa tutakashaanza kuharibika huyu, ndio unaanza kumuelekeza.
Mm. Mm.
Unajua huko unakwenda unafanya hivi, unafanya hivi.
Na inawezekana hata taarifa za kuharibika anazipata kutoka kwa majirani.
Kwa majirani hajui.
Yeye mwenyewe hata hajui kama mtoto wake tayari ameshaanza kuingia kwenye njia ambazo sizo.
Angalia usifanye hivi. Afu watoto wa siku hizi, si watoto wa siku hizi. Muandae mtoto wako mapema. Unapokuwa mwanangu, dunia iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Mm.
Utakutana na makundi haya na haya na haya na haya. Hakikisha usiambatane na haya.
Mm.
Ukiambatana na haya utasababisha hili na hili na hili na hili. Ni vitu vya kuambia. Wanajua kabisa kweli huku tunakokwenda nitalikuta hili, nikilikuta hili nalikwepa kwa namna hii, lakini ili kulinda hadhi yangu, hadhi ya familia yangu, lakini na kumheshimisha Mungu kupitia maisha yangu, natakiwa niishi hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtoto anajikuta yeye anajiachia kwa sababu kaanza kukutana na mafundisho ya kujiachia. Kaanza kukutana na makundi ambayo yanampeleka kwenye kujiachia namna hiyo. Mara akapata ujauzito. Ule ujauzito anaona kama vile ni kitu cha kawaida tu, ni kiumbe ambacho hakina thamani, anaenda kutoa, anaenda kumeza vidonge. Kuna wengine wanatolewa kwa sindano, wengine wanameza vidonge vinaenda kuwaua, na wengine wanatumia hata mirija kwenda kumbrendi, na wengine yani, unajua kuna video moja nayo mtoto anabrendiwa kama vile juice vile. Mtoto yuko tumboni kwa mama yake. Inauma sana yani. Daktari akaamua, daktari yule alikuwa kaweka mipira yake anabendi mtoto kuanzia kwenye miguu, anamsaga anamsaga mtoto, anakuja anamtoa mtoto tumboni, tumbo linabaki halina mtoto. Lakini ni binadamu tena, ile vile inaonyesha ni binadamu ambaye ana miguu, ana mikono, na alikuwa anakimbia. Hivyo wanamuua watoto, wanaona yani watu wanaona ni kitu cha kawaida, lakini unakuwa umemuua binadamu mwenye sura na mfano wa Mwenyezi Mungu.
Na mfano.
Umeona? Unakuwa umemuua, ingawa wewe kwa macho yako ulikuwa humuoni, lakini Mungu yeye alimuona na akamthamini. Na kabla hajatoka hapo tumboni kwa mama yako, katika mazingira hayo, yeye Mungu alijua kabisa huyu akishazaliwa nimempa njia zake hizi, maisha yake yatakuwa hivi, baraka zake ziko upande huu, wazazi wake watazipata kupitia hapa na kumkuza katika hili, atakuwa na changamoto hii, lakini itaokolewa na hili na hili. Ndio Mungu ametuumba hivyo mpaka kifo chetu.
Kwa maana hiyo Pasco, pengine tutazame kwanza chanzo cha haya mauaji ya watoto wakiwa bado tumboni kwa mama zao, ambacho ni tunasema kwamba ni zinaa. Wanaona kwamba zinaa kwao si jambo la kuweza kuogopa wala si dhambi, lakini mtoto anapokuwa tayari ameshatungwa tumboni mwa mama, hapo ndipo ambapo anaanza kuona kwamba huyu ni dhambi ama huyu ni dhambi, kuwa na mtoto tumboni ni dhambi.
Biblia kuona mtoto tumboni anaona ni dhambi, lakini kumtafuta katika zinaa haoni kama ni dhambi. Ujue mtoto zinaa haikubaliki, sawa? Na kumuua mtoto kwa sababu ya zinaa zenu, mnaongeza dhambi juu ya dhambi, au mnaongeza laana juu ya laana.
Juu ya laana.
Sasa tunapofanya hivi tunaliharibu kanisa, tunaharibu familia zetu. Mungu ametuumba wote tukiwa na usawa wa aina moja. Hakuna binadamu ambaye yuko juu ya mwenzake. Yaani kwa Mungu hatutofautiani. Sisi tu kibinadamu tunaoneana wivu, tunachukuliana sisi huyu mtu mdogo. Kwa Mungu hakuna mtu mdogo. Wote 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 ni wakubwa na wote wana thamani moja. Sasa tunapoamua kuwaua kwa sababu ya dhambi zetu za uzinzi, tunaongeza adhabu juu ya maisha yetu sisi, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa letu. Kitu kinachofaa hapa ni kumwambia mtoto, kuambia wanandoa waache kutumia njia ambazo sio sahihi, na badala yake sasa wakijisahau ukipata ujauzito, sio kwenda kumtoa, muache mtoto akue. Yeye aliyeruhusu akatunga mimba. Unajua kama sio wa kutungwa mimba, kama hana nafasi kwenye dunia hii, hata mimba haiwezi kashika, haitotungwa.
Kweli. Na natamani Pasco, pengine hata wanandoa lakini pia na watu wote tuelewe kwamba hakuna mtoto ambaye anaomba kuzaliwa.
Hapana, hata huyo anaenda kumuua mwenzake, ye mwenyewe hakuomba kuzaliwa, alijikuta tu akajikuta tu yuko duniani, akajikuta tuko na wazazi yao.
Hakuna mtu ambaye anaomba kuzaliwa. Hakuomba. Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kuchagua. Wanasema huwezi kuchagua mama au baba.
Yaani huwezi kuchagua wazazi.
Hana hasa mama huwezi kuchagua, sawa? Lakini huwezi kuchagua siku ya kuzaliwa wala mwaka, hata siku ya kufa na kuzaliwa. Ni ngumu sana kuzichagua hizo siku, kwa sababu haiwezekani.
Haiwezekani, kifupi tuseme hivyo.
Na watu wote walibaga wale Sisilia, nafikiri ni Arusha, watu hawatalingana, watatofautiana. Ni makusudi ya Mungu ili jina lake litukuzwe. Kwa hiyo unapokuwa unabadilisha badilisha wewe hizi sampuli za watu kwa kuweka za kwako, unakosea. Mungu ndo mwenye mamlaka na sisi wote. Kwa hiyo acha Mungu ndio ajichagulie wewe. Hapa utakuwa mtangazaji wa Radio Mwangaza, wewe Nemes utakuwa unapiga picha hawa. Wewe, ni hivyo. Ukishakosesha hapo, mtakuwa mnapata shida ya kuwapata watu wa namna hii, kwa sababu nyinyi mmefanya kitu ambacho ni kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtajikuta mnaharibu jamii, mnaharibu familia, mnaharibu kanisa. Tulisema siku moja hapa hivi, wewe unapomuua yule mtoto kwa sababu kakaribiana na mwenzake, unamuua. Unajua huyu yeye karama yake ilikuwa ni nini? Unaweza ukajikuta unamuua mtu ambaye alikuwa ndio awe msaada kwenye familia.
Akafa, alafu ukaja baadaye ukajutia maisha yako kwamba watoto ulionao wana shida na hizi na hizi wanakusumbua. Kumbe wewe ndio uliyesababisha hawa wakue, wale ambao watakao na msaada wa familia wasikue. Tusibague watoto na tusipende sana kujikita kwenye dhambi ya mauaji. Hii dhambi ya kuua kwa kweli inatutesa. Inatutesa kwa sababu watoto wanaililia haki zao, na damu ile imemwagika, wanalilia haki zao. Sasa sisi tunajichukulia tu kwamba sisi ndio wamiliki wa dunia hii, sisi ndio tunaostahili. Kwa hiyo mama anapiga kelele kwa mtoto wake, hamwezi kuwa unazaa namna hiyo. Yaani wapo watoto unajua napendaga sana hii kitabu cha nani cha Rebeka, nani kitabu cha Mwanzo, Rebeka anavyo haswa na wazazi wake. Yaani wanamwaga kwa moyo na kumpa jukumu, nenda ukawe mama wa 10,000. Lakini mama zetu wa siku hizi wengi hawawaruhusu watoto wao kwenda hivyo. Tena ukizingatia unakuta ni watumishi na wanajua bima ni watoto wanne. Sijui. Kwa hiyo unakuta ni wanakwenda kinyume kabisa na mpango wa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Kitendo ambacho kinasababisha mauaji yanaongezeka kwa kiasi kikubwa, yani imekuwa jambo la kawaida watu kutoa mimba.
Sawa, ni kushukuru sana Pascal Bruno Simwanza. Mada yetu inasema kwamba kutoa mimba na wahusika. Kutoa mimba na wahusika ndio mada ambayo tunaizungumza kwa siku hii ya leo. Msikilizaji, tumeshazungumza mambo mengi sana tukisikia kutoka kwake Pascal Bruno Simwanza. Bila shaka kama ulianza nasi basi utakuwa tayari umepata cha kujifunza hasa kwa siku hii ya leo. Pascal Bruno Simwanza, tuendelee kuwatazama. Bila shaka kwa mwanzoni tulitazama na vitendo hivi vya utoaji mimba, lakini tukawa tunawatazama wahusika na tumewatazama wahusika mbalimbali kama vile ambavyo ulianza kutugusia wahusika hao. Wapo wenyewe waliohusika kwenye kupata huo ujauzito, lakini ukazungumzia wazazi, ukazungumzia ndugu, lakini pia na ndugu jamaa ama jamii ambayo inazunguka, marafiki pia tumewatazama.
Ndio. Wazazi, yaani marafiki,
Pengine tuendelee.
Lakini pia kuna katika kuendelea, kuna baadhi ya nchi sera za serikali ile zinashinikiza watu kufanya hivyo.
Ndio.
Kuna baadhi ya nchi zinakubaliana na hiyo hali ya utoaji mimba, kwa hiyo watu wanakuwa kwa huru kutoa mimba. Lakini kuna pia sheria za shule. Sheria za shule pia zinasababisha mtoto au binti akawa tayari kutoa mimba, akashinikizwa kutoa mimba kulingana na sheria, anaogopa sheria pale shuleni iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo kwa sababu ya kujikinga na matumizi hayo na tabia hiyo ya kuanza ngono mapema, ya kujiepusha nayo, anajikuta anaogopa ile sheria
Hakujiepusha. Maana tukisema akijikinga
na hapo nimekosea. Unakuta na lazima na kufanya mambo kama hayo. Alafu pia kuna kitu miundo mbinu, anasema ni miundo ya kijamii, ile miundo ya kijamii. Yaani jamii unaoishi nayo, miundo yao wakoje pale, wanaishi maisha gani? Au pia inaweza kusababisha huyu akaenda kutoa mimba, lakini ni kitendo cha kuua. Kuna kitu mahakama. Mahakama pia zipo zinazo mtoto kapatikana katika mazingira yasiyo sasa, labda mahakama, kuna mahakama nyingine ambazo sheria zao wanaweza kuamua mtoto yule auawe. Sasa kwa maana hii tunajikuta tunaingia kwenye kundi la mauaji, tunakuwa wauaji. Sasa hapo zinaanza kutumika njia mbalimbali za kumtoa yule mtoto. Sasa lazima atoke, afe, lazima auawe. Na kweli utekelezaji unatekelezwa na mtoto anakufa bila hatia yoyote na anapotezwa kabisa, kwa sababu mtoto yule akifa, yani hata kuzikwa huwa hazikwi, yani huwa anafukiwa tu, kwa sababu hakuna haki yoyote anayopewa ya kibinadamu juu ya kusitiri ule mwili wake. Na sijui kama tunaita ni kusitiri, kwa sababu kama mtoto anauawa huyu anasitiriwaje? Yani sijui. Kwa hiyo vitu kama hivyo serikali inaweza ikasababisha watoto kuuawa. Kuna baadhi ya serikali za namna hiyo. Tunashukuru Mungu ya Tanzania kwetu hamna hicho kitu. Lakini pia sheria za shule zinaweza kusababisha, marafiki wao pia wanaweza kusababisha, lakini familia kwa maana ya wazazi, shangazi, bibi, mjomba, babu, mawifi wanaweza kusababisha hivyo. Lakini pia baba aliyembebesha yule mama mimba, lakini na mama mwenyewe aliyebeba ile mimba, hao wote wanaweza kuwa sababu ya kwenda kwa muuaji. Muuaji akatumia njia ambayo anaona yeye ni sahihi kurahisisha kufanya kazi ile, akaitumia kwa malipo aliyopewa, akaua mtoto, na mtoto akawa amekatizwa Haki yake ya kuishi duniani, kabaki kwenye ulimwengu, kapotezewa kila kitu ambacho Mungu amempa.
Ndio. Sawa. Msikilizaji, ni kualike pia kwa kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735 787820. Nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ni 0735 787820. Kama utakuwa na swali huko, basi unaweza ukaliuliza swali lako. Kama una maoni, una ushauri, una chochote kile, basi wewe hakikisha tu kwamba unaelekeza huko kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0735 787820. Kumbuka tu kwamba leo ni Ijumaa, lakini kila siku ya Ijumaa kwenye kipindi cha Muungurumo wa Sifa huwa tunazungumzia masuala yahusuyo utetezi wa uhai, tukiwa naye Pasco Bruno Simwanza, na mada yetu ni utoaji mimba na wahusika wake. Ndivyo ambavyo basi tunaendelea kuzungumza kuhakikisha kwamba basi tunajadili kwa pamoja, tuweze kufahamu kwa pamoja na wote tuungane pamoja kuwa watetezi wa uhai. Pasco, pengine tuendelee kutazama. Tumetazama, umegusia swala la sera za shule ambavyo sheria na sera pia ni vitu vile vile.
Sheria.
Sera pia inakuwa ni imewekwa kwa ajili ya kusimamia eneo husika. Hizo sheria na sera za shule pengine
Na sheria za shule
kama zinakuwa zimewekwa hivyo pengine na kwa
na zingine ni ajira pia. Kuna ajira za namna
mfano ninachotaka tukizungumzie, wewe ni Mkristo Mkatoliki, unafahamu kabisa kwamba utoaji mimba ni dhambi na ni mauaji, ndio.
Ndio. Ni ya mauaji.
Bahati mbaya mtoto wetu, si kwamba hukumfundisha, umemfundisha, lakini kama binadamu inawezekana ameteleza. Unapokutana na mazingira kama hayo, pengine shule wanamlazimisha kutoa ule ujauzito, mzazi nafasi yake inakuwa ni nini hapo?
Kuliko kukubali kumuingiza mtoto kwenye dhambi ya mauaji, ni vizuri wewe mzazi ukashiriki kumsaidia mtoto kisaikolojia, asione kwamba sasa ni halali kumuua yule mtoto. Bora amlee na aje azaliwe yule mtoto kuliko kumuingiza kwenye dhambi ya mauaji au kumsababisha mtoto wako akaingia kwenye dhambi ya mauaji kuua yule mtoto. Kama mzazi ambaye una imani, sawa, limetokea kosa hilo, yawezekana ulitimiza majukumu yako kama mzazi au haukutimiza. Linapotokea, usihalalishe sasa mauaji kwa sababu ya nafasi yako ya kanisani au kwa sababu ya yoyote ya kijamii. Hapana, ni vizuri sasa, dhambi ya kwanza imetendeka, ya pili usiiruhusu, kwa sababu wewe ni mzazi. Lazima ujitahidi sasa kudhibiti na ya pili isitokee ambayo ni ya mauaji.
Sawa. Tuendelee kutazama pengine kwa mada ambayo tunaizungumza kwa siku hii ya leo. Hasa tunapo, mi natamani sana tuwagusie wahusika. Wahusika hawa ambao tunasema kwamba ndio washiriki wakubwa wa vitendo hivi vya utoaji mimba.
Wahusika ndio.
Kama ambavyo tumewagusia watu wengi sana wanahusika moja kwa moja. Lakini kuna namna ambavyo naona kama baba tumemgusia kwa kidogo sana, hasa kwenye swala zima la, unajua mabinti wengi sana wana pengine tu labda takwimu kwa kuwa tu haziko wazi, lakini ukiwauliza mabinti wengi sana ambao wanakuja kujihusisha na vitendo hivi vya utoaji mimba ama mauaji ya kuwaua watoto wakiwa bado tumboni, asilimia kubwa ukiwauliza, kama utauliza watakwambia kwamba pengine baba wa mtoto alikataa, baba wa mtoto alikimbia, baba wa mtoto si alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Unavyodhani kwamba pengine kama wazazi wakianza kuwapa malezi mazuri watoto wao wa kiume na kuwapa kujitambua kwamba wewe sasa hivi umeshakuwa ni mwanaume, kuna namna ambavyo pia unakwenda kukutana na majukumu ya kuwa baba wa familia, tunaweza tukasaidia kuepusha hivi vitendo vya utoaji mimba, hasa mauaji ya watoto kwa wakiwa bado wako tumboni mwa mama zao.
Ni kweli tunaweza tukasaidia kuepusha. Unajua malezi ya sasa hivi watoto wa kiume wanachelewa kuyajua majukumu yao, lakini kuingia kwenye starehe wanawahi. Na hawa ndio wanakuja mara nyingi wanakataa mimba, wanakataa kuhudumia, kuwalea wale wa mama. Unajua mtoto wa kiume akijua Kwamba yeye anatakiwa kuwa baba na ameshaanza kufanya vitendo vya ngono hata kama hajaoa, lakini kama tu alitambua anaweza kuwa baba, ni vigumu sana kumkataa huyu mtoto, kwa sababu anaweza akamkubali na akamudu maisha yake, kwa sababu tayari alishajengwa kuwa baba au kuwa mlezi wa mtoto na mama. Sasa watoto vijana wengi sasa hivi hawajengwi hivyo. Mpaka anafikia miaka 20 yeye bado ni tegemezi, anategemea kwa wazazi. Unajua maisha yetu tuliokuwa sisi, huwezi mtoto una miaka 18 bado unategemea wazazi. Hapana. Tayari hata kama unasoma lakini utakuwa unajishughulisha. Unajua kuna vijana ambao wamesoma kwa kujisomesha wao. Yaani anatoka shule kuja anafanya shughuli za kumuingizia kipato, na huyu ni vigumu sana kumkimbia binti ambaye amempa ujauzito. Kwa sababu anajua majukumu, anajua wajibu wake, kujibeba mwenyewe na hata kuwabeba ambao wanamhusu. Sasa watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi, na bahati mbaya sana wazazi wa watoto wa kiume huwa hawaoni maumivu mtoto wa kiume anapompa mimba mtoto wa kike.
Wa kike.
Hawaoni maumivu.
Kwao si fahari tu, wanajisikia fahari, wanaenda kijana wao kwanza anaonyesha
Yaani wanaona ni fahari tu. Anaonyesha kwamba amekuwa na ni mwanaume, yani hiyo inasikitisha sana.
alafu yes. Alafu na siku hizi kuna msemo unajua ni kama vile umeibuka. Wanasema kwamba wanaposikia kesi kama hizo, kijana wa kiume amempa mimba ama ujauzito binti, wanasema kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ya hivi vitendo pia vya ushoga. Vinamaanisha kwamba wakiwa na maana kwamba kijana wao yuko salama na hivi vitendo vya ushoga.
Si sahihi, si sahihi. Ni basi tu ni kwamba uvivu wa malezi, yani ndio hiyo kufeli katika malezi.
Wanakuwa kama wanacheza kamari hivi.
Yani tumefeli katika malezi. Yani jaribu kuumia mtoto wako anapomkatisha masomo mtoto wa mwenzako. Fikiria wewe huyu wa kwako angekuwa naye ni wa kike ndio akafanyiwa hivyo, ingekuijiaje ndani ya nafsi yako kama baba au kama mama? Kwa hiyo usione ufahari ukajidai tu kumuona yule mama wa mtoto wa kike kwamba yeye ndio kashapata hasara. Basi hasara ile ambayo unaiona kwa yule mama wa mtoto wa kike unaweza ukaiona kwa haraka, lakini hasara itakayokuja kwa mtoto wako wa kiume kwa tukio lile hutoiona kwa haraka, lakini lazima wote mpate hasara, kwa sababu yule atahangaika, atasononeka, atapata shida, anaweza akaishi maisha shida ambayo wewe kwa muda ule unaishi maisha mazuri, lakini baadaye na wewe utaingia tu kwenye kuyatumikia yale maisha ambayo mwenzio aliteseka nayo. Sasa ikafikia kwenye kutoa mimba, familia zote mbili hapa zinaingizwa kwenye laana ya mauaji haya. Ile damu yule mtoto aliyetolewa mimba itaziathiri familia zote hizi mbili na itaathiri jamii ya eneo husika. Na ndio maana ukitaka kujua kama jamii inaathirika kwenye Sodoma na Gomora, sio wote walikuwa watenda dhambi, ingawa waliungua wote. Waliopona kwa ajili tu ya kielelezo cha kuja kutoa ushuhuda, lakini wale wengine waliokufa pale, kuna wengine ambao hawakustahili, lakini ile laana ya jamii husika inawateketeza wote. Wakati wa Nuhu sio wote walitakiwa waangamie na ile gharika. Wale waliopona familia ile ya Nuhu, sio kwamba ilikuwa ni familia pekee inayomcha Mungu.
Ndio.
Kuna watu walikuwemo mle, wawili watatu wachache, lakini Mungu alichukua ile familia ya Nuhu kama kielelezo cha kuja kutoa ushuhuda. Kwa hiyo hata sisi sasa hivi tunavyoacha watoto tunakemea, tunafanyaje, kuna wakati utafika tutaangamizwa kwa sababu ya kuwaacha hawa watoto waendelee kuuawa, hali ya kuwa tukijua ni makosa na ni dhambi. Sasa tunahisi watateseka wao. Hapana. Na sisi kama taifa, sisi kama familia ya Mungu, sisi kama kanisa, tuna adhabu yetu inatufuata. Na ndio maana waimbaji tunaimbaga siku zote hapa wimba, ameyaona yasiyofaa, amesikia yasiyofaa, anaomba toba kwa ajili ya wote. Sisi tumerelax, tunaona wao ndio wauaji, wao ndio tunaachia ule mzigo. Hapana, itapokuja adhabu na sisi itatuhusu, kwa sababu tuko ndani ya jamii hiyo hiyo inayotenda uovu huo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote kushirikiana na kupinga mauaji haya kwa nguvu zetu zote, lakini tukianza na mauaji yanayosababishwa na ngono. Kwa hiyo tutoke hapa tupambane wote kupambania hili.
Sawa, na sasa tugeukie kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi kupitia wenzetu ambao wanapata nafasi pia kushiriki nasi, kwa yule ambaye ameweza kutuma swali lake ama maoni yake kupitia nambari ya 0735787820. Huyu anasema kwamba anasema kwa yeye ameandika kwa mimi hawa wanaotoa mimba, kwanza sio kutoa mimba bali ni wauaji. Anasema maoni yake ni mtu akibainika auawe na yeye kisima pande za Sanjaranda. Shauri wauawe rafiki yangu.
Hapana, usihukumu tena na wewe kwa hukumu kubwa namna hiyo. Tusiruhusu wawawe na wao, lakini tukiwaelimisha wataishi, wataacha.
Sawa. Basi nitazame pia ujumbe mwingine, anasema hivi: je, ikitokea mtoto kabeba mimba ya baba yake au dada kabeba mimba ya kaka yake, wengi wanakimbiliaga kuficha siri ya familia, inasababisha mimba kutolewa au kuuawa. Je, mnalichukuliaje hilo? Mtoto kabeba ujauzito wa baba yake, dada kabeba ujauzito wa kaka. Hapa.
Hivi unajua kwanza ni laana juu ya laana na laana tena, sijui tujiongeleje. Lakini yote kwa yote, mtoto yeye anatakiwa aondolewe kwenye zile adhabu na kusababisha yeye ndio kumtoa kafara.
Yaani kiumbe cha tumboni kisihusishwe na dhambi ambayo imetendeka.
Kisihusishwe. Hapana, muacheni mtoto akue. Akija akimwita baba yake babu, kazi kwenu.
Hiyo.
Haitakiwi ukamuua. Haitakiwi ukamuua, ni aibu yenu nyinyi sasa.
Sawa. Kristu Tumaini Letu anaitwa Pius John kutokea maeneo ya Babayu. Yeye anaomba kuuliza, anasema yeye mke wake anaitwa, ngoja kwanza nione swali lake kama linaweza likaniruhusu kutaja jina la mke wake basi itakuwa vizuri. Haya, sawa. Anasema hivi, Kristo Tumaini Letu anaitwa Pius John kutokea maeneo ya Babayu. Anasema anaomba kuuliza, anasema yeye mke wake anaitwa Mama Jessica. Siku moja alikuwa mjamzito, alipakiwa na rafiki yake anaenda dukani. Sasa mbona swali halijakamilika? Sijaweza kuelewa, pengine urejee tena ndugu yangu. Kristo Tumaini Letu anaitwa Elmina Joseph, yuko maeneo ya Morogoro, parokia ya Mzumbe. Anasema mimi na washauri madaktari wasitumie elimu yao kuwaua viumbe visivyo na hatia, wawe na hofu ya Mungu. Anasema jamani, watoe ushauri mzuri kwa muhusika baada ya kuua. Madaktari anataka watoe ushauri mzuri badala ya kuua.
Wamehusika.
Sasa na hapa pengine kama ni madaktari basi wale ambao wana hofu ya Mungu. Yaani mfano mimi ni daktari, amekuja mama mjamzito anataka kutoa ujauzito. Nimwambie bwana, sikiliza, hicho unachotaka kukifanya ni dhambi.
Kwa nini kwanza unataka kuua?
Halafu unafanya dhambi ya unaua.
Unataka kuua kwa nini? Oh baba mtoto si au nini? Unatafuta sababu kwanza. Lakini unaona umempe mifano. Unajua wengi wanakata tamaa wakiwa na ujauzito.
Kweli.
Unakata tamaa afu unahisi hutoweza kufanikisha kumlea yule mtoto Yaani
Alafu unajua wakati mwingine inawezekana ikawa ni vitu yani sababu ndogo sana ambayo imempelekea mama mjamzito kutaka kufanya dhambi ya mauaji.
kuna mama mmoja, sitomtaja mtoto wake kwa sababu yuko hapa Dodoma, na huyo mama sitomtaja, huyo mama yuko Mpanda Katavi. Yule mama alipata ujauzito ukatungwa nje ya tumbo la uzazi kwenye mirija, nafikiri kwenye mirija. Yule mama, daktari aliyemfanyia vipimo walishauriana na mume wake na yule mama wamuue yule mtoto. Sasa ikawa kazi kumwambia yule mama. Yule mama kumwambia, yule mama hakukata tamaa na akawajibu, hamjui kusudi la Mungu kati ya maisha yangu mimi na ya huyu mtoto, yapi ni endelevu ambayo takiwa yaendelee. Yawezekana Mungu amefanya hivi ili mimi sasa nipumzishe, lakini pale nilipoishia mimi ndio pale kwa huyu mtoto kuendeleza.
Ndio.
Sasa tukimuua huyu inakuwaje?
Sawa. Anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Anaitwa Peter Melimeli. Anasema kwamba yeye ana mtoto wa form 1. Je, ana uwezo, anaweza ama amesema nina uwezo wa kuzungumza naye kuhusu mimba? Yeye ni wa kike.
Tena umechelewa. Mtoto unatakiwa uzungumze naye kabla ya miaka 6 na unaendelea kuzungumza naye mpaka sasa. Kwa hiyo hapo alipo, anza sasa kumueleza. Ni wajibu wako. Anza sasa kumueleza juu ya madhara atakapoanza ngono, hatakutana na madhara hayo yatampelekea yeye kuharibu mwili wake ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Sawa, asante sana Emmanuel Lucas kutokea maeneo ya Itigi, anasema kwamba kutoa mimba ni dhambi kwa dini zote. Bila shaka ndio iko hivyo. Hakuna dini ambayo ina support ama inaunga mkono vitendo vya utoaji mimba. Na huyu anasema kwamba habari za hapo studio nzuri kabisa, mada tumesikia. Anasema kwamba ni kweli suala hili kweli linaweza kuwa na wahusika, lakini kwa asilimia kubwa wahusika ni wao wenyewe kutokana na ugumu wa maisha au kuendelea na ujana. Na anasema kwamba yeye ni hivyo tu. Anaitwa Katekista Lucas Luciani Bomba, kigango cha Nagulo, parokia ya Bahi. Ugumu wa maisha umehusishwa hapo nao pia.
Ugumu wa maisha sikubaliani na ugumu wa maisha.
Na wahusika wanasema kwamba ni wao wenyewe, yani
Hakuna binadamu anayeweza kuyamudu maisha yake kwanza yeye mwenyewe tu pasipo neema ya Mwenyezi Mungu. Hakuna.
Sawa.
Hivyo hata kumlea mtoto tusisingizie ugumu wa maisha. Wewe ndio umeona mtoto analelewa na maisha ulionayo, lakini Mungu ndiye anayemlea yule mtoto kupitia wewe. Ni wewe kumpa nafasi Mwenyezi Mungu. La pili amemalizia hapo, toa sababu mbili.
Amesema kwamba wahusika ni wao wenyewe, sio watu wengine wasihusishwe.
Amezungumzia ugumu wa maisha na kitu kingine amezungumzia hapo, sijui kama kazungumzia ugumu wa maisha na kuna kitu kingine kazungumzia nini hiyo?
Pengine nitazame hapa. Amesema ugumu wa maisha au kuendelea vijana kuendelea na starehe, yani ujana ule.
Kubaki ujana. Sasa sikiliza, ni nani ambaye hazeeki? Ni ujinga tu kutokuelewa. Hakuna binadamu anayebaki kwenye maisha yake. Kama ni kuua, kwa nini kuendelea kuua mtoto wa miaka 2? Mbona umefikia sasa miaka 20, 25? Utaendelea, utafika miaka 50, 60, utakongoroka tu, utakuwa mzee, haijalishi.
Na hizi starehe zipo yani.
Yaani na hizi starehe wala hakuna aliyewahi kuzimaliza, hakuna.
Sawa.
Tulizikuta, tunaziacha na tutawachia wengine.
Tutaziacha.
Walifanya starehe wakina nani, wakina Daudi. Wako wapi? Waliziacha. Starehe hizi haziishi. Hamna ambaye aliyewahi kuzimudu starehe akazimaliza, hakuna.
Kwa majina anasema kwamba yeye anaitwa Maisha, kutokea maeneo ya Singida. Anasema yeye anashauri wasitoe mimba, ni dhambi. Asante sana kwa kuelewa. Unajua mtu akianza kuelewa kwamba kutoa mimba ama utoaji mimba ni dhambi, huyu anaelewa somo vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Amina.
Anasema kwamba mada imeniumiza sana, swali lake. Anasema kwamba wakielimishwa na wakatubu dhambi hiyo wanaweza kusamehewa. Yaani wakielimishwa wakatubu dhambi hiyo ya mauaji ambayo tayari wameshaifanya, ambayo mauaji hayo tunayozungumzia ni ya kumuua mtoto akiwa bado tumboni kwa mama yake, wanaweza kusamehewa.
Ndiyo. Mama yake. Ndiyo, Mungu ni mwenye rehema. Mungu anasamehe dhambi zote. Ni wewe kujutia dhambi na kuamua kuiacha na kufanya toba ya kweli.
Anaitwa Neema Deu, anasema hao wanaume wanaowabebesha mimba wasichana na kukataa mtoto hao mnawafanyaje? Maana wasichana wanaenda kuteseka na watoto kiasi kwamba mama mtoto anachukiwa na ndugu, familia, mpaka inafikia wakati anafanya maamuzi magumu ya kuua mtoto.
Tunawaelimisha kama hivi, lakini hata wewe mwenyewe binti, kuwa na msimamo. Wewe hujaolewa, hujaletwa, unakuwaje mwepesi unaofanya ngono na mtu ambaye hajakuoa? Yaani unafanyaje tendo la ngono? Maana sio la ndoa tena. Unapofanya tendo ile kabla ya ndoa, maana ni tendo la ngono. Unafanyaje, unakubalije kufanya ngono wakati hujaolewa? Subiri uolewe, uishi maisha yako.
Sawa, pengine nipitie jumbe kama mbili tatu hivi za mwisho, muda nao si rafiki sana. Anaitwa Jennifer kutokea maeneo ya Itigi, anasema yeye anauliza kwa mfano ametoa mimba bila kukusudia, yani hajajua kama yeye ni mjamzito, akanywa vidonge wakati anaumwa, mimba ikatoka ama ujauzito ukatoka. Anauliza je, afanyaje? Yani maana yake lengo lake hapo ni kwamba atakuwa amefanya, ametenda, ametekeleza hiki kitendo cha mauaji, kumuua mtoto akiwa tumboni, maana yake ana dhambi.
Sikiliza maelezo yake kwamba amefanya, labda hakujua kama ni mjamzito, akameza vidonge ambavyo ni vikali vinaenda kumzuru mtoto mpaka tu.
Ametoa mimba, ndio.
Yeye hakujua, nafsini mwake anajua kabisa hakujua. Hii haiwezi kumhukumu, sio dhambi kwake.
Okay. Wanaoua hao wanafanana na wanyama wa hatari, bali wanatakiwa kupewa semina. Mtumaji Shabani Ramadhani kutokea maeneo ya Itigi Mchanje. Asante sana, nimalizane na hii hapa. Huyu anasema hivi Pasco cha kwanza, kwamba anasema kwamba nawashukuru, mimi anaitwa Agustino. Mungu akikupa mtoto sema asante Mungu, maana haujui kesho yake huyu yule mtoto atakuwa nani bila shaka.
Kwa kuhitimisha, Pascal Bruno Simwanza, muda nao si rafiki.
Watoto ni baraka. Mtoto kutoka kwa Mungu hajawahi kuwa mzigo wala yani kuwa sasa kitu ambacho hakipokeleki. Kwa hiyo mtoto ni baraka. Wazazi tukumbuke watoto ni baraka, lakini tuepushe mauaji haya kwa kuanza ngono kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tulinde kizazi chetu, tulinde maisha yetu, tulinde familia zetu. Kila binadamu ana thamani sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na dunia hii haina mmiliki.
Sawa.
Dunia ni ya Mungu.
Sawa. Sisi sote ni wapitaji tu ni wasafiri.
kabisa, Tena kwa miaka michache.
Haya, msikilizaji, tutarejea kwa ajili ya kuweza kupata ile nafasi ya kuweza kusema nao kwa nambari yetu ya kupiga simu ya 0735787820, lakini vile vile.